Ile ilikuwa ni titi for tat. Kaka wakaondoka naye mpaka saizi tumbo liko moto.
Hapa ni katika kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, sehemu moja maarufu sana kwa jina la Mapanga, ndipo ambapo makazi yalipokuwa ya kijana Shadrack. Watu wengi wanamkumbuka kijana ambaye alikamatwa na jeshi la polisi na baadaye akahukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 5 mara baada ya kupatikana na hatia ya kuonekana katika zile video za kutoa maneno ya kumkashifu Mheshimiwa Rais huku akichoma zile picha ambazo zinamuonyesha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii leo nimefika hapa katika hiki kijiji na eneo hili maarufu sana la Mapanga kwa lengo la kuja kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa kijana Shadrack, na hii ni mara baada ya kutolewa taarifa juu ya kupotea kwa kijana huyu ambaye alichukuliwa na watu wasiojulikana siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 na mpaka sasa bado hajapatikana. Ni siku 8 tayari zimekwisha pita, kijana Shadrack hayupo. Wazazi, ndugu jamaa na marafiki hawaelewi alipo mpaka hivi sasa. Hii leo nimefika hapa na kuzungumza na mzee wake. Ni familia iliyojaa majonzi, huzuni na masikitiko makubwa. Mzee wake anasema pengine hata kama ametenda kosa, basi hao waliowakosea waweze kumrejesha katika hali yoyote ile, akiwa hai ama amekufa.
Kilichotokea ni taharuki tu ya kujua kwamba sasa mtoto amekamata tena katika mazingira yapi? Je, amekosea kosa gani jingine tena? Basi ndio hilo.
Tuambie ilikuwaje kwaje mara baada ya kukabidhiwa mtoto siku aliyoachiwa na mpaka ikafikia siku anachukuliwa na watu wasiojulikana, na alichukuliwa akiwa wapi?
Alichukuliwa akiwa dukani kwake tarehe 2. Mimi nikaambiwa na watu kwamba mtoto wako kuna watu wamekuja wamechukua juu juu wameondoka naye.
Waliokuletea taarifa kwamba kijana wako kachukuliwa walikueleza amechukuliwa katika mazingira yapi?
Alichukuliwa katika mazingira pale dukani kwake. Ile ilikuwa ni titi for tat. Kaka wakaondoka naye. Sasa hata waliokuwepo wengine wanashindwa kusimulia, wanadai kwamba kile kitendo hata sisi wenyewe hata gari za namba tu, gari za namba za gari tulishindwa kuzichukua. Kwa sababu ni kitendo ambacho kilifanyika tu dakika moja, sio dakika moja, sekunde tuseme, pa wamemwona huyu hapa, wakamchukua wakaondoka naye. Ndivyo ilivyo. Sasa kosa gani jingine tena amelifanya mpaka anachukuliwa tena na watu wasiojulikana? Mara ya kwanza walimchukua ni askari, inatambulika, inaeleweka kabisa kwamba ni askari, jeshi la polisi lilifanya nini, lilimchukua. Sasa hii gari iliyokuja haina plate number wala haina nini, afu imemchukua tena, afu imeondoka naye. Ndo hapo mimi mpaka saizi tumbo liko moto.
Hatua gani za haraka ulizichukua?
Nilienda kituoni polisi Kiwira. Polisi Kiwira nafikiri siku ile ilikuwa ni tarehe 2. Nikaenda nikaripoti. Baada ya kuripoti polisi Kiwira pale wakadirect moja kwa moja mpaka wilayani. Kwa hiyo mimi nikawa nimeitwa na mkuu wa upelelezi kwenda kuelezea tukio hili. Basi nako nilieleza tukio hivyo hivyo jinsi lilivyo, kwamba ni kweli mtoto wangu amechukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, sielewi kosa gani jingine limejitokeza kwake.
Shadrack anajishughulisha na shughuli gani hasa anapokuwa hapa nyumbani?
Shadrack yeye tuseme ni mjasiriamali, ana kaushe zake ziko mbili, ana duka lake la kuuza nguo, afu ni artist, yani msanii wa kutengeneza tengeneza vitu, rembo nini, kupamba pamba magari, ndio shughuli zake.
Familia ina mpango gani na nini inafanya sasa? Na kwa sababu tayari ni siku karibu 8 haonekani tangu tarehe 2 na leo ni tarehe 10.
Yaani mpaka saizi hatujui nini kinaendelea. Hatujui yuko wapi, ametupa baharini, amechoma moto. Tunamwomba mtoto wetu afanye nini? Apatikane, awe hai, amenyongwa, amekufa. Basi mimi kama baba mzazi au sisi kama wanafamilia tutambue mtoto yuko wapi, na kama kuna sehemu anashikiliwa, basi anashikiliwa kwa sababu gani? Mimi kama mzazi na sisi kama wazazi tutambue kwamba anashikiliwa sehemu fulani, ana matatizo fulani, ana kosa jingine tena, aliitendea kosa serikali au aliwatendea kosa watu wengine. Mara ya kwanza nilitambua kwamba anashikiliwa na serikali, lakini kwa saizi sitambui kwamba anashikiliwa na kitu gani, ni dola gani na ni watu gani na kwa makusudi yepi kumkamata tena Shadrack.
Mbali na mambo mengi ambayo watu wengi wanayafahamu kutoka kwa kijana Shadrack juu ya kuonekana katika video akichoma picha ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mengi hapo nyuma yake. Kijana Shadrack ametoa ajira kwa vijana wanne kupitia miradi mbalimbali aliyonayo ikiwemo car wash mbili pamoja na duka la nguo ambalo analisimamia yeye mwenyewe.
Shadrack alikuwa ni bosi yetu. Kwa hiyo sisi tukawa ofisini hapa tukashangaa tunapata taarifa bosi amechukuliwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo sisi tukawa hatuelewi, tukasikia tu ndio hivyo ameshachukuliwa. Ana ofisi tatu, kaushi mbili na duka la nguo. Kaushi tunasimamia sisi wenyewe, ila kwenye nguo anasimamia mwenyewe. Kwenye kaushi jumla tuko watu wanne.
Ni mtu mmoja ambaye ni mtulivu sana, alikuwa hana mambo mengi, ila kuna siku tu tukawa tunashangaa mtandaoni akiwa anaongea hayo maneno ambayo ni mabaya kwa kweli. Sisi wenyewe tunashangaa mpaka hadi leo, siku ya leo tunashangaa ni nini kilichomkuta huyu mtoto. Hapa dukani kwangu ana kaushi ambayo inaosha magari, ameajiri vijana wawili wanafanya kazi vizuri na walikuwa wanaelewana nao vizuri sana. Kwa kweli hatuelewi ilikuwaje kuwaje mpaka siku ya leo hapatikani aliko. Tunaomba jamani, serikali tusaidie tumpate kijana wetu.
Umeanzeje? Labda kuna kitu ulichochanganyikiwa, umeona, labda haujitambui, tujue, umeona, tukae na wazazi tujue. Akasema bana, mimi kweli nimetumwa na Mungu. Lakini kama mimi rafiki yake nilijaribu kupeleleza pembeni, kuuliza labda kuna kitu gani, nikasikia kwamba ashaitapeliwa mtandaoni hela kama milioni 2, umeona? Yaani aliagiza mzigo wa Dar es Salaam kwenye duka lake lile la nguo, umeona? Ndio inaonekana kama hapo sijui ndio walianza ni kuchanganyikiwa, ndio hadi waanza kufanya ama yani ikaonekana kama ndio yani sijui kama ndio serikali imemtapeli, yani sikuelewa yani zile alivyotapeliwa milioni 2. Ndio hapo yani kiujumla yani hakukaa sawa kwenye mazingira yake. Ndio akaanza kufanya hayo matukio.
Kutoka hapa katika kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.